Hapa mmenigusa sana kwenye swala la walemavu. Nyinyi mnafahamu nimekuwa nikihangaika na walemavu wasioona kwa kuwapatia fimbo, walemavu wa miguu, lakini pia na makundi mengine ya kijamii. Na moja ya changamoto kubwa ya ndugu zetu walemavu ni elimu, kwani mazingira mengi yanakuwa sio mazingira rafiki. Kwa hiyo mimi naamini kabisa ya kwamba hiki mnachokifanya wanatoa ngoma, hamkifanyi tu kwa ajili ya kwenu na watoto wenu, bali mnakifanya kama sehemu ya kutimiza maandiko ya kuwajali watu wenye uhitaji wakiwemo na walemavu. Mabweni haya yatakapokamilika na madarasa yao, kwa sababu tayari yameshakwisha kukamilika, hii itakuwa ni moja ya shule maalum katika mkoa wetu wa Dar es Salaam inayowapa nafasi walemavu hasa wasioona. Kwa hiyo pokeeni watakaotoka ndani ya manispaa yenu, lakini pokeeni pia watakaotoka kwenye manispaa zingine za ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, na itakapobidi pokeeni watakaotoka nje ya mkoa wetu wa Dar es Salaam, kuhakikisha kwamba wanapata elimu ya kutosha. Nimesema pale mwanzo ya kwamba yuko mtu mmoja Mfaransa ambaye amezikwa Paris kule, aliyegundua herufi nundu. Yeye alikuwa sio kipofu, lakini alipopoteza jicho la kwanza akapoteza jicho la pili, ndo akaanza kutengeneza herufi nundu, na leo Ufaransa wanamuenzi, lakini kupitia yeye watu wasioona wamepata nafasi kubwa ya kusoma, na tunao maprofesa, madaktari, wanasheria na mainjinia wengi, na wanafanya kazi vizuri zaidi. Kwa chachu itoka kwa mtu mmoja. Nanyi mmekuwa chachu katika mkoa wetu kwa nyakati hizi kutengeneza shule ya walemavu. Kwa hiyo nawapongeza sana wanatoa ngoma, nawapongeza sana wana Temeke, lakini pia nawapongeza sana viongozi wa serikali walioona kufanya jambo hili na kuweka usimamizi mzuri.